Neno hilo la Mwenyezi Mungu, na nataka kufundishana na wewe kwa sababu ni vizuri ukaweze kupata kubarikiwa. Katika ibada hii nataka kuzungumza topic ambao nimeipa kichwa chake kwamba kwenda kwa madhabahu, or going to altar. Ningependa uelewe ya kwamba katika madhabahu ndipo mtu anaenda anaweza kufunguliwa, na hapo ndipo mtu anaweza akafungwa. So ni vizuri ujue jinsi ya kwenda madhabahuni. Na watu ambao wanayeabudu miungu wanajua nguvu ya madhabahu. Natamani sana ya kwamba hata sisi ambaye tunayemwabudu Mungu tukaweze kuelewa nguvu ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Because madhabahu yanazungumza, madhabahu inaongea. Tuende katika kitabu cha Isaia chapter number 41 verse 22 ili tuanzie hapo. Isaia 41 verse 22. Naongea kuhusu kuenda kwa madhabahu. Verse 22, Isaia 41 nasema, wayatangaze na kutujulisha yatakayokuwa, watuonye mambo ya zamani, na ni mambo gani tutakapopata kutia moyoni, tukajue mwisho wake, au wamdharishe watakayetokea baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwenda kwa madhabahu. Katika kwenda kwa madhabahu, hapo ndipo tunajulishwa yale ambayo tunakayokuwa tunafaa kuyafanya na yale yatakayokuja baadaye. Katika Isaia hapo nataka kusoma another verse ni here 41 verse number 22. Verse hii nyingine ambayo niko nayo inasema, leteni hoja zenu mtuambie yatakayotokea, tuambieni matukio ya kwanza yaliyokuwa yapi, nasi tutayatafakari moyoni, au tutangazieni yajayo, tujue yatakayokuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwenda kwa madhabahu. Basi hapa tunaona ya kwamba hawa watu wanaenda kwa wazee ili akaweze kuwajulisha yale ambayo yatakayoweza kutokea, yale ambayo yatakayokuja baadaye. So the reason ambao watu wanafaa kuenda kwa madhabahu ni wajue yale ambayo yatakayotokea na yale ambayo yaliyotokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kuenda kusikiza kutoka kwa madhabahu. Kila madhabahu inaongea. Mahali pale ambapo unaposhiriki, yale madhabahu yanaongea. Wale wanaeenda kwa miungu, yale madhabahu yanaongea. Yaani unakuta kwamba mtu anaweza akaamka na akaenda kwa mganga na akaenda kuuliza habari za kwake. Mwingine akaenda akauliza habari ya biashara yake. Anaenda kwa madhabahu kwenda kuinquire. Basi naye wale watu ambao wako kwa Mungu wanafaa kuelewa ya kwamba unaenda kwa madhabahu ili ukaweze kwenda kuinquire kutoka kwa Mungu anasema nini. But why many people today they suffer? They don't go to altar to inquire from the altar. Hawaendi kwa Mungu kuinquire kutoka hapo ili wajue kama hiyo ndoa wanayoienda ni sawa au si sawa. Hawajui kama ile kazi wanayoenda kuweka hiyo kazi ni sawa ama si sawa. Hawajui kule ambapo wanaenda kama ni sawa ama si sawa. Wanaenda tu bora waende. Wanafikiria kwa mawazo yao, wanafikiria kwa hali yao, kwa kuona kwao, lakini hawajaenda kwa Mungu kwa madhabahu ili wakaweze kuinquire, wakaweze kuulizia. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Second Chronicles chapter number 1 verse number 6 to number 8.
Second Chronicle chapter number 6, chapter number 1 and verse number 6 to number 8. Biblia inasema hivi: Solomoni akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenihakikishia mimi badala yake. Basi sasa, ee Mungu, na nimnyakieni baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue natoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Turuke pale tuende pale verse number 15. Mfalme akafanya fedha na dhahabu kuwa kama mawe humo Yerusalemu, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Sefela, kwa kuwa mizingi. Bwana asifiwe sana. Huyu mfalme, I'm talking about going to the altar. Mfalme Solomoni ama Solomoni alipofanyika kuwa mfalme, hakukaa juu ya gari akipiga siasa. Mfalme Solomoni hakuhitaji watu wampigie makofi, wamfurahishe, waseme wewe ndio unatosha. Bali mfalme Solomoni alipata kwenda kwa Mungu, akaenda kwa madhabahu, akamuuliza Mungu, umenifanya niwe mfalme katika watu hawa, lakini je, Mungu, uliambia baba yangu Daudi habari ya kwamba nitakuwa mfalme? Basi nami nimerithi kwa ajili yake. Sasa nataka ukaweze kunielekesha hawa watu nitaweza kuwaongozaje, nipatie hekima kwa ajili ya hawa watu. Pale verse number 7 ndiye nasema vizuri. Usiku ule Mungu akamtokea Solomoni akamwambia, omba utakalo nitakupa. Verse number 8. Nataka tusoma hapo pia. Solomoni akamwambia Mungu, umemfanya baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Verse number 6, turudi pale juu. Solomoni akapandia huko madhabahuni juu ya shaba mbele ya Bwana aliyokuweko hemani patakatifu. Kutania akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu yake. Solomoni ama Solomoni alienda kwa Mungu, akapanda kwa madhabahu. Hapo verse number 6. Akapanda kwa madhabahu. Na alipopanda kwa madhabahu, hakuenda akae hapo, hakuenda asimama hapo, hakuenda imba hapo, hakuenda upiri hapo, hakuenda acheke hapo, hakuenda omba hapo, akaenda kwa madhabahu. Alipofika kwa madhabahu, akamtolea Mungu dhabihu maelfu ya sadaka za kuteketezwa. Na alipotoa dhabihu hizi, Mungu akamwambia Solomoni, omba chochote utakalo nitakupa. Naye Solomoni akamwambia ya kwamba pale verse number 7 ya kwamba sasa nami maana umeniwezesha nikaweze kuwa mfalme kama vile ambapo baba yangu alikuwa Daudi. Lakini sasa hao watu umenipatia ni wengi kama mavumbi. Nitafanyaje nikaweze kuongoza watu hawa? Mungu akamwambia sasa Solomoni, hicho ambacho umekiomba, ukiendelea kusoma hapo, maandiko yanasema kwamba hicho ambacho umekiomba basi nitakupatia na nitakuzidishia, na hakutakuwa mwingine ambaye atakaye kuweko tajiri kama wewe ambaye na aliye kuweko. Na maandiko pale verse number 7, verse 15 inasema ya kwamba naye Mungu akampatia mali mpaka akawa fedha anaziweka kama msingi. Imagine Solomoni alipewa uwezo wa kifedha mpaka akazifanya hizo fedha akazifanya kuwa kama mawe. You can imagine how was that man was it? Mtu yani unakuwa na pesa mpaka inakuwa ndio unachenga nazo. That's why Biblia inasema ya kwamba verse number 15, mfalme akafanya fedha na dhahabu kuwa kama mawe umo Yerusalemu, na mierezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyo sefera kwa kuwa mizingi. Solomoni katika kwenda kwa Mungu, kwenda kwa madhabahu, ilimfanya akakuwa tajiri mpaka akakuwa na fedha za kuweza kufanya mawe. But you can see today many people, we are Christian, we go to church, we worship, we raise up our hand and so on and so on. But many we are poor. Many we are poor. Why? We don't go to God to inquire from him. Hatuendi, sisi tunaendanga tuonekane kanisani. Wengine tunaenda ili tusaidiwe kanisani. Wengine tunaenda ili tujulikane kanisani. Wengine tunaenda ili tuonekane tunaendanga kanisani. But hatujui kile the reason behind why are you going to church or why are we supposed to go to church? We don't know. We don't understand. Others we follow people to go to church. Unakuta unafuata rafiki yako kwa sababu anaendanga na wewe unamfuata. Anakwambia si ukuje tuende kanisani kwetu. Unaanza kufuata but hauna the purpose. Why are you going to church? Hauna lengo la kwenda kanisani. Basi Solomoni yeye alipofanyika mfalme ilibidi aende kwa Mungu, akapanda kwa madhabahu, akatoa dhabihu zake ili Mungu akapate kumsaidia kuongoza watu hao. Lakini leo hii mtu anapoolewa haendi kwa Mungu, aenda atoe dhabihu yake kwa madhabahu ya Mungu ili amuulize Mungu, nitaongozaje huyu mwanaume? Nitawezaje kukaa na huyu mwanaume? Nitawezaje kukaa na huyu mwanamke? Hao watoto umenipatia, nitapataje kuwaongoza? Umenipatia watoto sawa, lakini nitapataje kuongoza hawa watoto umenipatia? Umenipatia sawa kanisa, hii kanisa ninawezaje kuiongoza? Basi umenipatia kazi, hii kazi naweza nikaifanyaje? Umenipatia biashara, hii biashara naweza nikaifanyaje? Hatuendi kwa Mungu kwa madhabahu tuweze kuinquire kutoka hapo. Wale watu ambao wanaenda kwa miungu, wakati ambapo anapopata mtoto anampeleka kwa mganga. Mganga anamfungia kairisi hapo kwa mkono. Mganga anamfungia kairisi kwa shingo. Mganga anamfungia kairisi kwa kiuno. Na yule mtoto anapofika wakati wa kwenda shule, basi pia tena atamrudisha kwa mganga. Yule mganga atampatia kairisi kengine ambaye atamfungia pia, atakayemsaidia katika yule mtoto kusoma. Na akiendelea akimaliza shule, basi atarudi tena kwa mganga. Yule mganga atampatia tena kairizi ka kutafuta kazi. But in our life as a Christian, do we go to the out of the road to inquire from him? Wakati tumepata watoto, tunaenda kwa Mungu kumpelekea dhabihu ili tuinquire ya kwamba Mungu umetupatia watoto, basi nipatie uwezo wa kulea watoto. Angalia watoto wengi leo hii wamehangaika. Hawana hata chakula ya kukula, hawana hata mavazi ya kuvaa, hawana hata fedha ya kulipa shule, kwa sababu ya kwamba sisi kama wazazi we don't go to God to inquire from the out of the road. Hatuendi kwa Mungu. Na by the way, si lazima pastor wako awe prophet ama awe prophetess. But unaweza ukaenda kwa madhabahu hayo na ukajitolea dhabihu zako hapo, naye Mungu akatoa sauti yake hapo na akasema ya kwamba sasa nimemfanya awe hivi. Unaona Solomoni kwa sababu ya kuelewa siri iliyo kwenda kwa madhabahu, anaenda kwa madhabahu mpaka Mungu anampatia fedha ambazo anazifanya kuwa mawe. You can imagine. Hello people of God. You need to understand the reason why you need to go to the altar, not to go to church.
I'm not talking about to go to church. I'm talking about going to the altar. Najua watu wanafikiria kwenda kanisani hapo ndio madhabahu iko. Unapofika kwa madhabahu mahali unakaa hapo hakuna madhabahu. Madhabahu ni pale tuna face. The whole church is the out of the road. But inategemea unapoingia hapo ndani, wewe unaichukuanga aje? Unachukuaje hiyo madhabahu? Unaweza ukaketi kiti na ukaondoka na ukaenda nyumbani the way you go. Maisha yako ikabaki vile yalikuwa. Lakini ikiwa utaelewa kile ambacho unachokuwa unaenda kufanya pale kwa madhabahu, maisha yako hayawezi yakakuwa kawaida. Hayawezi. Maana Mungu anatafuta watu ambao wako na understanding. Na ndio maandiko inasema ya kwamba my people perish because of lack of knowledge. Many people as a Christian wamekosa hiyo hekima, hiyo knowledge, hiyo elimu wameikosa. Lakini Solomoni alielewa hata kama amefanyika rais kama baba yake, licha hiyo yote amefanyika, anasema ya kwamba sawa, nimefanyika, lakini nitapataje kuongoza watu hawa? Sijui kama viongozi tulio nao katika nchi yetu ya Kenya, kuna wakati mlipopita mkachaguliwa sawa, mlienda kwa Mungu mkauliza Mungu, sasa tutaongoza aje Kenya? Ama nyinyi mlienda hapo mkienda sherehe. Mimi nausikianga ati kila siku ati sijui kila mwaka sijui iko na sijui prayer inaitwanga sijui prayer, hata sifuatiliangi maana hata inifurahishangi. Tuko na ati maombi ya sijui ya nchi sijui inaitwangu aje. Lakini hata unaangalia unaona hata wale mabishop wenyewe wanaendanga hapo, hata hawaambiangi watu ukweli. Wanaendanga tu wafurahishe watu, wakitoka hapo wapewe kacheki ndio waseme tuko sawa. Kukaa na rais si kusema uko mbinguni. Unaweza kukaa na rais na ukaenda jehanamu. But you need to instruct that king. Umwambie kwamba Mungu anasema hivi. Lakini sasa huyu kiongozi, je, yeye anaendanga kwa Mungu? Anaenda kwa makuhani? Anaenda kwa makuhani awaulize Mungu anasemaje? Ama anataka tu mahali aenda apewe platform ya kupiga siasa, kutusi wengine huko. Maximum huwezi kuja kupiga siasa hapo ya kutusi wengine. Ukikuja hapo kaa kama mshirika. Tukikupatia nafasi usalimiane, salimiana na uketi chini. Mambo ya kutuambia yule mwingine ni mbaya, wewe ni mzuri. Nani? Wewe unatoka mbinguni? Umetoka mbinguni wewe, hata labda wewe ndio pepo kuliko huyo mwingine. Amen. We need to go to God to inquire from that altar. Kile ambacho anachotaka kusema. Sio sisi tunapeleka yetu. Maana inasema ya kwamba tupeleke hoja zetu. Bado tumesoma Isaiah chapter 20, 41 verse 22. Ya kwamba tuweze kuenda tukapeleke hoja zetu kwa madhabahu. Kwa hivyo tunapoenda kwa madhabahu tunapeleka hoja zetu. Solomoni alipeleka hoja ya kwamba Mungu umenipatia kuwa kiongozi, lakini nitapataje kuongoza watu hawa? Basi nipatie hekima ya kuongoza hawa watu, maana ni wengi, sitawaweza bila wewe, sitawaweza bila hiyo hekima. Na Mungu anamwambia kwamba sasa nimekupatia vile ulivyotaka na nitakuongezea zaidi. Mpaka anampatia fedha. Kwanza hapo ndipo inanitia nguvu ya kwamba anampatia fedha mpaka anazifanya kuwa mawe. Hebu imagine unapewa pesa mpaka unajenga nazo nyumba. Anachukua dhahabu anafanya kuwa mawe. Dhahabu. Na leo hii ukienda hata Nairobi hapo, maana kuna mahali ambapo na dhahabu zinakuanga zimewekwa. Maaskari wanakuanga hapo ni jeshi, sio polisi. Wachunge hiyo dhahabu. Na hizo dhahabu ndio Solomoni anachenga nazo. Ndiye anazifanya mawe. Leo hii ukipata dhahabu moja hivi, moja peke yake hivi, wewe ni milionea. Lakini Solomoni hizo dhahabu anachukua anazifanya mawe. Leo itembea Nairobi ukiwa hata na kachain ka dhahabu, utakatwa hata kama ni mkono umeweka, utakatwa ili iende. Ukiwa ni earring umeweka za dhahabu, utakatwa hata hiyo sikio iende. Na watu wa Nairobi sijui wanachuanga aje hizo gold. Sijui wanazijulianga aje wapi. Nairobi ukiingia hivi, wakikuangalia hivi watajua wewe ni mwenyeji na wewe si mwenyeji. Mimi sijui Nairobi iko na roho gani. Ukifika tu hivi, watakuangalia hivi watajua wewe ni mgeni. Watakuangalia hivi wajue wewe ni mwenyeji. Na sijui hiyo roho ni gani. Ukiwa na fedha watajua uko na pesa na una.
Haleluya. Sasa Solomoni anapewa uwezo wa utajiri mpaka kufanyika, anafanya gold mawe. Bwana Yesu sasa. Kwa sababu ya nini? Alielewa siri ya kwenda kwa madhabahu. Alielewa siri ya kwenda kwa madhabahu. Kuweza kumaintain kuwa hapa mpendwa katika live service. Nilielewa siri ya kwenda madhabahuni. Kuna wengi ambao wamejaribu kukua hewani, hata Facebook peke yake imewashinda. Imewashinda. Hata Facebook peke yake imewashinda. Enda jaribu kufuatilia wachungaji katika mtandao. Walikuwa Facebook, leo hii hawaonekani. Hawaonekani kabisa. But ni nini ambacho imeni maintain? Niko katika live broadcast since 2020 mpaka leo. Hiyo ni miaka ngapi? Niko live broadcast. Sijahubiri TV moja, sijahubiri radio moja. Mitandao ninahubiri is like daily. Is like daily. Because I know the secret of going to the altar. Ndio mimi niingie katika TV ya kwanza. TV ya kwanza hivi. Kwanza hata sikulipa hata shilingi moja. Nilipewa 1 hour bila kulipa hata shilingi moja. Kwa nini nilipewa hiyo? Nilielewa siri kuenda madhabahuni. Nikasikia mhubiri mmoja alikuwa anahubiri. Nikamtazama, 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 nikisikiliza vile anahubiri. Na si comment, na si hakuna kitu nilikuwa najaribu kuongea hapo. Nimenyamaza ni kuangalia, nimeangalia. Unajua yeye kama sasa hivi vile nahubiri hapa siwezi jua mwenye ananitazama na mwenye unitazama. Sasa na mimi hakuwa anajua ninamtazama. Lakini nilipomsikiza nikasikia huyu mtu akona kitu ya Mungu ndani yake. Mimi nikachukua sadaka nilikuwa naye nikamtumia. Na nikamwambia nitakusupport kwa miezi 3 kwa hiyo live service. Hiyo runinga. Sasa nikawa kila mwezi ukifika mimi natuma. Kila mwezi ukifika mimi natuma. Kila mwezi ukifika mimi natuma. Hata sikujua nikiitwa hiyo station. Na si hiyo nilikuwa na support, niliitwa station nyingine. Basi mmoja akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Bwana, kuna vile nilikuwa nafikiria. Nikamuuliza aje? Kaniuliza unajua mahali fulani? Nikamwambia sijui. Nimekaa Nairobi lakini sijui kwa nini sijui hapo. Kaniambia basi kuja mahali fulani. Hapo unakujua? Nikamwambia hapo ninajua. Kaniambia basi ukifika hapo nipigie simu. Maana ni karibu na hapo. Nikaenda. Kaniambia mimi ile the reason nimekuita ili waweze kuhubiri, maana umelipiwa program ya 1 hour. Mimi hata sikuamini. Hata unajua mimi vile nilikuwa nimevaa, sikuwa nimevaa hata koti. Nilikuwa nimeenda tu na t-shirt. Nikamwambia sasa hiyo program ni ya lini? Akaniambia ni ya saa 2 ya usiku. Hiyo ilikuwa mwendo wa saa 5 ya asubuhi. Nikamwambia it's okay, basi nitakuja. Mimi hapo ndipo nilipewa, ndio nilijua hata wakati niliingia kwa hiyo station, hiyo wakati sikuwa najua mtu anafaa kufanya nini, wala mnanipigia tafadhali mnipigie nikitoka hewani. Sikujua ninafanya nini. Sasa mimi nilipokaa kwa studio nilipewa microphone. Unajua sasa mimi nilikuwa naongojea nione TV kubwa hapo, sikuiona. Sasa mimi nikaketi, nikapewa microphone. Sasa nikiongea sisikii speaker. Unajua sasa tumezoea kanisani tunasikianga speaker. Sasa mimi nataka kusikia sauti, sisikii. Sasa mimi naongea mpaka nikaanza kusema aro aro kutest mic na kumbe niko hewani. Sasa wakaniambia iko sawa. Sasa nikawa ninaongea sisikii microphone lakini kumbe iko katika runinga. Hapo ndio mimi mara ya kwanza nilijua studio inakuanga aje. Ndio nilijua. Sasa nilipoenda katika radio yangu ya kwanza nilihubiri radio ambayo ilikuwa inaitwa Glorious FM. Hiyo ndio radio yangu ya kwanza. Nilipoenda hapo kuhubiri, sikuwa najua hizo earphone mtu anawekanga ati unakuta kwamba unajisikia, sikuwa naelewa. Sasa mimi nilipoweka nasikia nikiongea na nasikika kwa hiyo headphone. Nikauliza kwani hii kitu inakuwa aje? Wakaniambia hivyo ndivyo inafanya. Ndio unasikia hata watu wakikuongelesha. Sasa wale tulikuwa mwenye alikuwa amenihost walikuwa mwanaume na mwanamke. Wakaniambia hivyo ndivyo inakuwa. So kutoka hapo mimi nilielewa mambo hiyo.
Lakini nini nilifanya? Kwanza nilipata kuelewa siri ya kwenda kwa madhabahu. Nilijitolea kusupport mhubiri. Huwezi ukaniambia, huwezi ukaamka hapa leo ukaingia katika live broadcast kama hakuna mhubiri umeisupport kuingia live. Hakuna. Usidanganywe na mtu. You must pay the cost. Na la si hivyo utaingia hapo madevil worshippers watakupiga na watakuondoa live. Watakupiga. Devil worshippers watakupiga. Illuminati hapo wako katika mtandao, usifikiria wako hapo na watakukamata. Watafunga hata tumbo lako uanze kuhara hapo. Mpaka lazima ujue utajiunganisha aje kwa madhabahu. Na Solomoni hii ndio siri alielewa. Na hapo ndipo alienda. Hapo ndipo alienda. My wife ndio niweze kumfundisha aweze kuwa katika runinga. Kwanza nilimpatia Facebook. Akuwe na ile courage. Unajua huwezi kuwa courage ya kukua kwa TV sio mchezo. Unaweza enda huko ukachanganyikiwe. Nilimwambia kwanza upiri kwa Facebook. Akawa na upiri hapo kwa Facebook. Sasa nikaona amekuwa na ile ujasiri wa kuhubiri. Anaweza akahubiri hapo 1 hour na anaenda vizuri. Ndio nikamruhusu sasa akaenda kwa TV moja ilikuwa inaitwa Fire TV. Akaenda akahubiri hapo 30 minutes. Kwa nini hiyo yote anafanyika? Ni kwa sababu ya kwamba kwanza lazima ulipe gharama. Uende kwa madhabahu. Leo hata nikimpatia ingie kwa runinga hata sina stress. Sina stress kwa sababu najua anaweza. Anaweza akafanya. Kwa nini? Nao amelipa hiyo gharama. Sasa nataka nikwambie mpendo ya kwamba mpaka uweze kuenda kwa madhabahu, uelewe siri iliyo hapo ili ukaende kwa madhabahu. Kuna vitu ambao huwezi ukapata katika maisha kama utajua kwenda kwa madhabahu. Wale watu ambao walio kwa miungu wanatoa mpaka watoto wao kwa madhabahu. Na ndio unasikia wanasema ya kwamba maana tumeokoa wengi kutoka hapo katika deliverance service. Unakuta wanasema ya kwamba wanaambiwa wasitoe siri. Wakitoa siri watauliwa. Kwa nini wanaambiwa wasitoe siri? Kwa sababu ya kwamba ile siri iko hapo katika madhabahu ndio inawa maintain kuwa katika maagent. Ndio inawafanya waendelee kufanya hiyo kazi wanaofanya. Wakitoa ile siri watapiwa kwa sababu wanaenda kinyume na kiapo ya madhabahu. Hata kwa Mungu kuna siri ya madhabahu. Kuna siri ya madhabahu. Niliona wakati ile tifuti ya rais ilipofahamiwa, walisema ya kwamba kama hutatupatia 41 million basi tunaweka mambo yako wazi yaliyo katika mtandao. Na serikali ikasema sisi hakuna kitu kwa siri hapo. Lakini ingekuwa kuna siri iko hapo ambayo hawataki ijulikane, wangelipa hiyo 51 million. Hiyo 41 million wangelipa. So kila madhabahu iko na siri. Hata kwa Mungu tuko na siri. Kuna mambo mengine hatusemangi. Utasema madhabahu yako ifahamiwe. Huwezi ambia watu ati mimi siri yangu ni hii katika madhabahu, utafahamiwa hapo. Hata kuna washirika mtuko nao kanisa na hawajui siri ya madhabahu hiyo, hawajui. Because ni sio waaminifu katika madhabahu. Ukiwaambia watafahamia hiyo madhabahu na madhabahu itaisha. Amen. That's why Solomon anaenda kwa Mungu na anaenda anamwambia Mungu ya kwamba sasa niambie nitafanyaje basi nipate kuongoza watu wao. Katika Matthew chapter number Matthew 23. Leo nakusomea Old Testament na New Testament ili usiseme ni ati mimi nasomanga tu Old Testament peke yake, ati hiyo ni maneno mimi ninakaanga kwa ile ya usamani, basi tuende kwa upya. Matthew chapter 23 and verse number 18 to number 20. The Bible says here in Swahili language. Tena mtu atakaye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakaye hapa kwa sadaka hiyo juu yake amejifunga. Sijui kama nitarudia hapo. Hebu wacha nikusomee verse nyingine. Najua leo nimekuja zote hapa kwa studio ili nikaweze kukufundisha nikisoma verse zote ili uone utofauti wake. Pale Matthew 23 verse 18 inasema, tena mwasema eti mtu akiapa kwa madhabahu si kitu, Lakini akiapa kwa zawadi iliyowekwa juu ya madhabahu, kiapo hicho umshika. Kiapo hicho umshika. Yaani mtu akiapa kwa madhabahu ndio wale wa Kristo. Sasa mimi ni Mkristo, unajua mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo. Wengine wananipatanga kwa njia wananisalimianga salamu alaykum, unajua wanafikirianga mimi ni Muislamu. Si Muislamu, mimi ni Mkristo. Amen. Anyway, sasa tunapoenda pale kanisani, pale tunaposhiriki, kila mmoja kuna mahali anaendanga kushiriki. Nasemanga nahubiria all churches. Mimi yuko na kanisa yangu hapa. Nahubirianga kanisa zote because kama ni Maximum peke yake itanisikiza hapa, basi sasa unakuta hakuna haja ya kuenda hewani kulipa hiyo gharama yote. Nahubiria kanisa zote na wala hawajaokoka bado. Sasa sikiliza, tunapoenda pale kanisani katika kwa hiyo madhabahu, hata tukiapa na hakuna sadaka tumeapa nayo, sio kitu. Maandiko yanasema eti sio kitu, lakini akiapa kwa sadaka, maandiko yanasema kwamba hiyo kiapo itamshika. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wakati tunapoenda kwa madhabahu, kila ambacho kinathibitisha nguvu ya ile madhabahu ni ile sadaka tunayoitoa kwa ile madhabahu. Iwe umetoa kupitia sadaka kwa paybill, kwa namba, kwa kupeleka kwa mwenyewe, hiyo yote imefika kwa madhabahu. Maana ikiwa namba ya pastor ni madhabahu bado. Lakini the moment umetoa hiyo sadaka, the moment umetoa hiyo sacrifice, hiyo ndio inathibitisha hiyo kiapo. Na ndio maana inasema ya kwamba na hiyo, lakini akiapa kwa zawadi, na hiyo kiapo itamshika. Kwa hivyo mpendo, kwenda kwa madhabahu ni kwenda ukiwa na vitu zako. Ukienda ni kwenda kwa madhabahu ni kwenda na sadaka, ni kwenda na dhabihu. Hiyo ndio inakufunga kwa madhabahu ama ikufungue kwa madhabahu. Unaona wale watu watu wangi kanisani, hao watu hata wakitoka wanatokanga na wanaenda, hata wakumbukanga hapo. Lakini wale watu ambao wanatoa kanisani, wale watu ambao wanatoa hata wakienda wanaenda, mwisho wake wanarudi tena kwa ile kanisa. Kwa nini? Walijifunga kwa ile madhabahu. Maana yale madhabahu yanawajua hawa ni watoto wa hiyo madhabahu. Lakini wale wasiotoa hapo, hata madhabahu yenyewe wajui, hata ijawahi wasikia, hata waoni. Sijui kama kuna mtu ambao unanielewa. Madhabahu inajua watu wake. Pastor anaweza akatujua sisi wote kanisani, hata kama ni watu milioni 1. Lakini madhabahu isitujue. Ikajua wachache sana katika hiyo madhabahu. That is the secret I come to realize. Tunaweza kuwa tuko wengi kabisa, hata watu wanaonanga hii kanisa yetu ndio imejaa kabisa, lakini tunapoenda kwa madhabahu, madhabahu inajua watu wawili. Inasema, oh, hawa ndio wangu. Hawa wengine ni sherehe wanakujanga. Si like mtu wakati ile wa mtoto amejifungua, mtu amejifungua mtoto, si kuna wakati wa sherehe. Kule kwetu tumetoka, kila mtu ako na kwao ametoka. Kule kwetu tumetoka, mtoto akisaliwa, familia ya kina mwanamke wanakujanga sherehe. Wanakuja kusalimia mtoto na wanakuja na marafiki zao na nini hizo hizo. Sasa wanapokuja wanasalimia mtoto, watatoa sadaka zao na nini na all of those and all of those. Lakini mwisho wa siku wataondoka, wanataacha mtoto wetu. Unanisikia? Lakini Kenya nasema ni kusema hata kama watakuja hiyo sherehe hawataenda na mtoto, mtoto bado atabaki kwao. Kwa hivyo it's the same, tunapoenda katika madhabahu na tunaenda sisi wote, tunasherekea sisi wote ile habari ya kanisa hilo ama habari ya injili hiyo ama habari ya neno la siku hiyo, lakini kama hatujaenda kwa madhabahu, tutaacha ile madhabahu zawadi ilikuwa imetumana siku hiyo, tutaiacha hapo, tutarudi nyumbani vile tulivyokuwa tumeenda. Kwa hivyo nakwambia mpendo ya kwamba katika kwenda kwa madhabahu ni uende katika kuinquire ama kuulizia safari unayekwenda. Unaulizia kule ambapo unapoenda, unauliza habari ya ndoa yako, unauliza habari ya watoto wako, unauliza habari ya huduma wako, kwa kutoa dhabihu yako katika ile madhabahu unayekuwa unaiamini. Verse number 19 nasema, Enyi vipofu, ni kipi kilicho cha maana zaidi, ile zawadi au madhabahu ambayo humfanya hiyo zawadi kuwa takatifu? Sikia verse number 20. Anayeapa kwa madhabahu ameapa kwa hiyo madhabahu na chochote alichokiweka juu yake. Kwa hivyo wakati mtu anapotoa sadaka ameapa, na anapoapa, Maandiko yanasema kwamba katika ile kiapo sadaka yake na maneno yake, basi ameapa kwa ile madhabahu. Kwa hivyo yote inafanyika, inamkamata. Kwa hivyo madhabahu inaongea na sadaka ile inaongea. Maana madhabahu ndio inafanya sadaka iwe takatifu, na sadaka ndio inaunganisha mtu kwa madhabahu. Kwa hivyo unapotoa sadaka yako inatakazwa na madhabahu, kisha unakuwa connected na madhabahu. Na ndio maana Mungu akasema katika kitabu cha Matthew chapter number 5, akasema ya kwamba mtu anapotoa sadaka kwa madhabahu na akumbuke kwamba ako na jambo na jirani yake, arudi kwanza kwa huyo jirani ili wapatane. Hebu nikusomee. Lazima mpendwa uelewe ya kwamba kwenda kwa madhabahu, mnapoenda kwa madhabahu ni vizuri kuelewa. Katika Matthew chapter 5 verse number 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, uiache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Sasa kuna watu ambao wanatoa sadaka zao kwa madhabahu, lakini hazikubaliki. Hazikubaliki kwa hiyo madhabahu. Anatoa, sisi pastors tunachukua tunajengea kanisa, tunachukua tunakula, tunachukua tunavaa suti, tunachukua tunafanya hiyo yote inayofanyika. Maana sadaka ziko na mwelekeo wa sadaka. Tumeandikiwa kwa Biblia vile inafaa itumike. Lakini nataka kukuambia nini? Iwapo wewe uko na shida na ndugu yako, uko na shida na jirani yako, basi hiyo sadaka yako inakataliwa. Lakini sisi tunaichukua tunafanyia kazi. Maana hatuwezi kuambia rudisha. Hatuwezi kuambia urudishe. Lakini maana wewe ndio unajua vile ulipitana na jirani yako. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba basi urudi kwanza mpatane na yeye. Kwa hivyo unapopatana na yeye, sadaka yako ndipo itakubalika kwa madhabahu. Sasa kuna watu ambao wanatoa lakini wanarudi wakiwa vile. Kwa sababu ya nini? Bado wako na ugomvi na jirani zao, wako na ugomvi na mandugu zao, wako na ugomvi na watu wengine. Kwa sababu ya hiyo sadaka zao zinakataliwa, dhabihu zao zinakataliwa. Ameenda kwa madhabahu sawa, lakini hakubariki kwa madhabahu hayo. Hakubariki katika madhabahu. Ndio maandiko yanasema kwamba na uende ukaweze kuweza kupatana na yeye kwanza. Kwa maandiko yanasema kwamba basi nyinyi vipofu mnayetoa sadaka mmeapa kwa sadaka. Basi je, madhabahu na sadaka ni gani inaweza kufunga mtu? Na maandiko yanasema kwamba basi naye madhabahu utakasa sadaka, na sadaka basi inaunganisha mtu kwa madhabahu. Kwa hivyo unapotoa sadaka, uelewe ya kwamba hiyo sadaka is your connection to the at that altar. Ndio maana mtu akienda kwa mganga anamwambia leta kuku. Hiyo kuku inachinjwa, inatoa damu, kisha inawekwa kwa madhabahu, ndio inaongea. Na ndio maana mtu aliyeenda kwa mganga kama hajawahi tenganishwa na mganga, bado anawasanga kwenda kwa mganga hata kama ako kwa Mungu. Anaweza kuwa ameokoka lakini bado anafikiria kwenda kwa mganga. Kwa sababu ya nini? Ako na connection ya mganga. Na mtu ambaye amewahi enda kwa mganga na hajawahi funguliwa kutoka kwa mganga, atajirikangi. Ataenda, ataenda, atainuka, atainuka, atapiwa, atarudi chini, arudi kwa mganga. Hivyo ndivyo wana pray. Lakini mtu ambaye alienda na akaelewa siri, akajitoa, akaenda kwa madhabahu ya Mungu, akajifunguanisha kutoka kwa mganga, huyo mtu atafaulu. Kuna watu wako kanisani waliokoka lakini hawajaijifunguanisha kutoka kwa ile madhabahu waliokuwa wameenda kwa mganga. Hawajawahi jifunguliwa kutoka huko. Bado wamefungwa kwa mganga na bado wameokoka tu. Yesu ni Bwana, amenibadilisha. Yesu, Yesu ni Bwana. Lakini bado madhabahu yako kwa mganga inaongea, inasema, James, how are you? Utakuja lini? Inakudai huko.
Maana uliapa kwa madhabahu ya mganga. So you must understand the power of going to the altar. Lazima uelewe nguvu ya kwenda kwa madhabahu. Na unapoenda kwa madhabahu, ukajipepesa zawadi zako za kupeleka kwa madhabahu. Wale watu wa zamani walikuwa wanapelekanga mahindi, walikuwa wanapeleka sijui mayai, walikuwa wanapeleka. Mimi nakumbuka tulikuwa tunaambiwanga tupelekee father kuku. Tunapelekea father kuku, mayai, mandisi, sijui mahindi, tunaambiwa enda mkate ile mahindi mrefu mpelekee father. Tulikuwa tunaambiwa hivyo. Ilikuwa ni zawadi tunapeleka kwa madhabahu ili tukue connect. Na hao watu wa zamani walikuwa wanafanikiwa sana. Wacha hao watu wa jinsi wa siku hizi. Sisi kwa Mungu tukitoa tunataka kuuliza nini, kwa nini tunatoa, tufanyie nini? Ni nini baada ya kutoa nini tutakayopata? Lakini wale watu wa zamani walikuwa wanatoa mpaka viwanja, makanisa yanajengwa. Lakini leo hii sasa kwa sababu ya pastor mmoja amekosea, watu wote sisi wote tumewekwa kwa kikapu moja. Mapasta wote ni wakora. Sasa naye kwa sababu ya hiyo Mungu naye ameblock kubarikiwa kwenu. Ameblock kubarikiwa kwenu. Angalia many people the way they struggle. Ameblock kubarikiwa kwenu. Vile mlichukua mapasta wote mkaweka kwa kikapu moja wakora. Na nyinyi miujiza yote naye iliwekwa kwa kikapu moja. Hakuna kupokea. Mpaka siku ile mtafunguka akili na mawazo yenu, mwanze kujua maana ya kwenda madhabahuni. Hapo ndipo miujiza hiyo itafunguliwa. Si kwamba haziko, ziko, lakini how many people they receive the miracles in church? How many receive? Wangapi mnapokeanga? Na ziko. Kwani anavaa kiinua mikono miujiza inatendeka? Lakini kwa nini itendeki? People they are not connected in that altar. Watu hawako connection. Hawako connected na madhabahu hayo. Unatarajiaje basi muujiza utendeke kama if you are not connected in that altar? Amen. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Second Kings chapter 19, Second Kings, turudi hapo. Wafalme wa pili 19 aya yake ya 14 mpaka 16. Second Kings chapter 19 verse number 14 to number 16. Biblia inasema, basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akasoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akauchukua mbele ya Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele ya Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, akae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiye Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, ee Bwana, uisikie; fumbua macho yako, ee Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambaye ametuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Hezekia alipopata habari, aliandikiwa hii barua. Na alipoandikiwa hiyo barua, maandiko yanasema kwamba naye Hezekia alirarua mavazi yake. Aliporarua mavazi yake, akachipeleka kwa Mungu. Alipanda kwa madhabahu ya Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba akapanda kwa Bwana. Amen. Can I read for you another verse here? Nimesema leo natumia verse zote. 19 verse number 14 to number 16. Inasema hivi: Mfalme Hezekia alipopokea barua kutoka kwa wajumbe wa kuisoma, kisha akaenda na kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, naye akaiweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Alafu akamuomba Mwenyezi Mungu akisema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, anayeketi katika kiti cha enzi juu ya viumbe vyote, Mabawa ni watu aliye mtu tu aliye Mungu. Wewe tu uliye Mungu unayetawala ufalme zote za ulimwengu, wewe uliumba nchi na mbingu. Ee Mwenyezi Mungu, fumbua macho yako, tega sikio lako, uyasikie matusi yote ambayo Senakeribu amepeleka kutukana wewe Mungu uliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo yule mfalme Hezekia alipopata habari hizi, alipeleka hiyo barua kwa Mungu. Akapeleka, it's like this. Akapeleka hiyo barua kwa Mungu. Akamwambia Mungu, angalia, nimekuja hapa kwako. Sasa angalia huyu mtu ametukana wewe. Wewe Mungu uliye hai. Alimwenda akamstaki kwa madhabahu. Lakini leo wewe mtu anapokunyang'anya ndoa yako, unaenda kumstaki wapi? Wewe unaanza kutafuta kumuua. Mtu akikunyang'anya mali yako, wewe unatafutanga vile unaweza enda kwa kumuua. Lakini hapa Hezekia alipoletewa habari ya kumtisha, aliamka na akapepa hiyo barua, akasema ninaenda kwa madhabahu. Akaenda kumstaki kwa Mungu. Akamwambia Mungu, fungua macho yako na uone. Mungu, fungua masikio yako na usikie. Basi angalia vile anakutusi mtu huyu. Anakutusi Mungu wewe ambao uliye hai. Alipeleka kwa madhabahu. Wakati ambapo mambo ambao unaokutana naye yanakutisha katika kimaisha, labda unatishwa katika kukosa kazi, unatishwa katika ndoa yako, unatishwa katika magonjwa, unatishwa katika utasa, unatishwa katika hali yote ile ambao unatishwa nayo, basi wewe unaenda wapi ili uende kuinquire from that? Unapeleka hiyo tisho lako wapi? Na ndio maandiko yanasema kwamba naye Hezekia alienda kwa Mungu na akamwambia Mungu, angalia hii barua ambayo nimeandikiwa, nimeletewa hii ujumbe, lakini sasa Mungu fungua macho yako. Nafikiria alikuwa anamwambia Mungu, soma sasa wewe mwenyewe, na Mungu wewe mwenyewe angalia vile nimeambiwa. Sasa na wewe lazima uelewe ya kwamba kwenda kwa madhabahu kuna mambo ambayo mpendwa unapokutana nao katika maisha hayawezi yakaondoka pasipo kuhusika madhabahu. Mpaka uende kwa madhabahu na umwambie Mungu, ondoa magonjwa haya. Mungu ondoa utasa huu. Mungu ondoa matatizo haya. Kuna siku moja nilikuwa nahangaika sana Nairobi. Nilikuwa nimehangaika wewe. Nakwambia mimi nimelala kwa karabati. Hata sitakai kukumbuka hizo story. Lakini siku moja nilifika mahali nikaona kwa nini mimi nateseka hii Nairobi yote hivi na watu wengine wanakaa vizuri. Nikaamua nikasema wacha nilale chini, maana sikuwa na fedha, sina kazi, ndafanya nini? Ile kitu nilikuwa naye kizuri kabisa ni ufa, na kulikuwa na ka amplify, nilikuwa na kitanda na nilikuwa na kiti moja. Nikasema wacha nilale chini lakini nitoke kwa hii shida. Mimi nilikasirika, nikafagia nyumba yangu. Kwanza nakumbuka nilitumana mkokoteni nikakuja hii ya punda. Lakini Nairobi sasa wanaendanga pila punda, wanaendesanga tu. Sasa nikaambia bwana, kuja hapa. Wakapepa hizo vitu, wakapepa hizo vitu. Nikaenda nikapisha kwa pastor. Nikamwambia nataka kuona kidogo. Akaniuliza kwani umefungiwa nyumba, si ungeniambia nijue vile tutafanya? Nikamwambia mimi kwanza fungua tuongee tukiwa ndani. Akaniambia wewe niambie. Nikamwambia mama, mama wewe fungua tuongee story. Maana sasa baba ananisumbua hapa na mimi nataka tuongee. Mama naye tulikuwa tunapenda kuchoki na yeye. Akaniambia sawa mwanangu, wewe ingia tu. Nikaingia kwanza, nikaenda mimi mpaka jikoni. Unajua mimi nikiwa na pastor na kuanga very free kwenda kwake. Nikaenda mpaka kwanza jikoni. Nikamwambia mama, unajua mimi nimeteseka hii mambo sitaki. Na nimekuja ile zawadi niko naye ni hii. Nimeleta hii vitu sikaa hapa. Kwanza mimi nilikuwa naongojea pastor ataniombea maombi mengi sana. Aliniambia nenda Mungu na akupatie vile ulivyokuwa unataka. Hivyo tu. Mimi tukakaa hapo tukawatch watch, wakati huo kulikuwa na CD zile za nyimbo. Tukatazama hapo, kulikuwa na wimbo moja ya ile ya Rose Muhando, nilikuwa nakumbuka hiyo ndio tulikuwa tunasikiliza. Ilikuwa inasema nipembeleze nipepe. Sasa hiyo ndio wimbo alikuwa ameweka siku hiyo. Nikaitazama, nikaitazama. Sasa ikafika kitu saa 6 hapo nikaondoka, nikarudi kwangu. The following day ndio mimi niliitwa kazi. Niliitwa kazi. Na imagine watu waligoma kazi ndio mimi nikaitwa. Kwa hivyo nakwambia kuna mambo ambayo Mpaka upeleke mashtaka yako kwa Mungu, na mashtaka utayapeleka kwa madhabahu. Umwambie Mungu, angalia hapo vile nimeambiwa. Lakini wewe saa hii mtu akikutusi hapa, nakwambia unatafuta panga. Mtu akikutusi hapa, unatafuta na wewe kumtusi. Haujui kwenda kwa madhabahu, kustaki mtu kwa madhabahu. Ungejua siri iliyo kwa madhabahu, mtu akikukosea, mtu akikudhulumu haki yako, wacha kushinda ukijipiana naye, nenda kwa madhabahu. Kuna siku moja nilifanyia mtu kazi, akakataa kunilipa 9300. Nikaenda kwa polisi, nikaenda nikamstaki, nikakuta kwanza wameelewana na maaskari wengine hapo. Kwa hivyo sina haki hapo police station. Nikatambua siri ya kwenda madhabahuni. Nikaenda nikamwambia Mungu, kwani Mungu si ulinipea akili hiyo nifanye kazi ili nikaweze kuishi duniani? Na angalia huyu mtu amenidhulumu haki yangu ambaye nimefanya. Nimekutolea hii dhabihu, upigane naye. Alikuwa na kagari, saa hii anatembea miguu. Ninaongea habari ya ukweli, si kitu ya kukudanganya hapa. Saa hii anatembea miguu. Hata hiyo gari hata ijulikani ilienda wapi. Na alikuwa anajiona ako na fedha sana. Kuna watu ambao huhitaji kupigana na wao kwa vita za police station. Wengine hata haki yako inapotezea wangu hapo. Kuna wengine hata hakuna haja ya kuwapeleka kotini, wapeleke koti ya mbingu. Hezekia alielewa hiyo mambo akasema, angalia vile hapa, fungua macho yako angalia vile ameniambia hapa. Anakutukana wewe. Mimi kutoka siku hiyo siwezi bishana na mtu. Maana nilijua siri ya nguvu ya kwenda madhabahuni. Unaenda kwa Mungu na mwambia Mungu, huyu amenifanyia. Hata kama amekunyang'anya mzee, wacha kushinda ukimwambia ati utaacha na mzee wangu ama nikuue. Hakuna haja kumwambia. Nenda kwa Mungu mwambie Mungu, huyu amenyang'anya mimi mzee. Na uliniambia nikae na mzee huyu na ameninyang'anya. Uone vile Mungu atamshughulikia. Atampiga hata na ugonjwa wa kunuka kila wakati. Lakini wewe hujui, wewe unapigananga vita ya kimwili na ndio maana unashindwanga vita. Kuna vita upiganangi. Mwimbaji mmoja akaimba wimbo akasema kwamba nifundishe kunyamaza. Wakati ambapo umenyamaza kuna vita ambao unapigana katika sirini. Watu ambao mpendo wanajua kwenda kwa magoti. Watu ambao wanajua kwenda kwa madhabahu. Hao watu wachana na wao. Watu walio na siri za madhabahu, wachana na wao. Ukiwapeleka kidole hivi unaenda. Na ndio maana kuna wachungaji huwezi wapeleka kidole hivi. Na kuambia utaenda. Kuna siku moja kijana mmoja walikuja na mama yake kwangu. Na walikuwa washirika, sasa wametoka kuwa kanisani. Wameenda. Sasa walipokuja kanisani wanakuja kunigombanisha kama mtoto wao. Na nimekuwa nikiwaombea lakini wamesahau. Nimetoa fedha zangu nimewapatia wafanyie biashara lakini wamesahau. Sasa walipokuja hiyo plot nilikuwa nakaa na MCA mwingine hapo. Sasa unajua sasa ukikaa na watu wakubwa inabidi na wewe unyamaze. Na aliyefungua hiyo gate alifungua ni mfanyikazi. Akaingia. Maana ilikuwa ni upishe ufunguliwe. Sasa huyo mfanyikazi ndiye alikuwa amefungua. Mfanyikazi wa mwenye landlord ndiye alikuwa amefungua hiyo gate. Sasa alipoingia nikawaambia karibu. Hatutaki kuingia. Wakaongea sijui nini nini nini. Nikamwambia it is okay. Kwa hiyo mlikuwa mnataka aje? Wakaondoka. Walipoondoka wakaenda wakanistaki police station. Mambo ya upusi tu. Wakaenda wakanistaki ati niko na paka na panya ndio natumia kuombea watu. Nikamwambia it is okay. Nikamwambia police station tufanye hivi. Kwangu nalipa mafuta because sikuwa na shida na pesa, nalipa mafuta ya gari na tuende mpaka kwangu, anionyeshe hiyo machini iko wapi. Na tukaondoka. Kufika kwangu hawajui mahali ziko, maana si kitu wanajua na si kitu wanaongea, wanaongea kitu kugesi. Kutoka hapo nikaambia Mungu, uliniita kwa madhabahu. Nikaenda nikafanya ibada kwa madhabahu. Kitu ya kwanza, huyo mama alipiwa, ndoa yake iliisha. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ya pili, kijana yake leo hata ukimuona utalia machozi. Utalia machozi. Because I know the secret in the altar of the Lord.
Ukijua siri ya kwenda kwa madhabahu, hakuna haja ya kushindana na watu. Nashinda hapo mkigombana na watu kufanya nini? Na hujui unajua siri ya madhabahu. Hezekia hakushinda hapa akiambia watu, kwa nini mmeniletea hii barua na unajua mimi ni mfalme? Hakushinda hapo. Hakushinda hapo. Yeye aliamka na akaenda kwa madhabahu. Kamwambia Mungu, angalia hapa wameniambia aje. Na wewe ufungue macho uone mwenyewe. Na usikie hii masikio yako isikie. Hapa wameniambia aje. Wanakutusi wewe. Na ukisoma hapo kipigo ilipiwa. Kwa hivyo ni kuelewa ya kwamba unapojua kwenda madhabahuni mpendwa, watu wanayejua kwenda madhabahuni, hao watu hakuna kuwachukua vidole. Mfalme mmoja alijaribu kunyoshea kidole nabii. Hiyo mkono ulipaki kama umesimama hapo. Ulipaki kama umesimama. Every man of God or woman of God, that is a covenant ambayo amefanya na Mungu na amefanya kwa madhabahu. Na ndio unakuta wale wachungaji ambao wanajua siri ya madhabahu, huwezi wachukua kidole, utakufa mapema. Au huwezi kucheza na wao. Na mimi nikwambie ukweli na sio kukutisha. Mimi kuna vita hatuwezi pigana na wewe. Kuna vita hatuwezi pigana na wewe. Because utaenda mapema sana. Mimi naweza nikakupatia 24 hours hautaamka na hautaamka. Nasema hutaamka na hautaamka, na sio kukutisha. Ni I know the covenant with my God. I know. I understand so much. Lazima uelewe na wewe uelewe ya kwamba kwenda kwa madhabahu, unapoenda kwa madhabahu unaenda kufanya nini? Vita zingine mpendwa, kama unakuta kwamba watu wanapiga watoto wako, hakuna haja ya kupigana na wao. Wapeleke kwa madhabahu, peleka madhabahuni mwako hizo vita hapo, hiyo kilio ambayo unalia, peleka kwa madhabahu, uone kile Mungu ambacho atakachofanya. Na ndio maana nataka nikufundishe uelewe ya kwamba kwenda kwa madhabahu. Huyu mfalme aliona ya kwamba kile ambacho nimeletewa ni jambo ambalo la kunitisha, basi ni nini nitakalolifanya? Akasema ya kwamba nitaenda madhabahuni, mahali ambapo Mungu aone mwenyewe anipiganie vita. Usipigane vita mwenyewe. Mwimbaji mmoja akaimba akasema ya kwamba usipigane mwenyewe. Usipigane mwenyewe, wacha akupiganie. Usipigane vita, wacha akupiganie. Na Mungu akupiganie. Hawezi akakuja Mungu aseme sasa oh yule anapigwa, wacha nikimbie nimsaidie. Ni wewe uende kwa madhabahu akupiganie. Umwachie hizo vita kwa madhabahu. Umwachie vita kwa madhabahu. Uone vile atawashughulikia hao watu wanakupiga. Uone vile atashughulikia hiyo hali ambayo inakusumbua. Mungu wetu mpendwa anajua kupigana vita. Anajua kulipiza kisasi. Amen. Wakati ambapo tunatambua kwenda kwa madhabahu. Hebu tusome katika kitabu cha First Kings chapter 3 verse 3. First Kings chapter 3 and verse number 3. First Kings 3:3. Maandiko inasema Sulemani naye akampenda Bwana akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufikisha uvumba katika mahali pa juu. Alipenda Mungu, na katika kumpenda Mungu akafuata sheria za baba yake, na yote zaidi ya yote akakuwa mtu ambaye anamtolea Mungu dhabihu. Another verse hii inasema Solomoni alimpenda Mwenyezi Mungu akazingatia maongezi ya Daudi baba yake, ila tu naye ilimpidi kutoa dhabihu na kufikisha ubani vilimani. Alikuwa anajua siri ya kwenda kwa madhabahu. Alifuata siri za baba yake, akafuata maagizo ya baba yake, akafuata agizo la Mungu, na akakuwa mtu ambaye anajua siri ya kutoa dhabihu. Maandiko yanasema kwamba alifikisha uvumba vilimani ama katika madhabahuni. Alipeleka milimani, alipeleka madhabahuni dhabihu zake. Hiyo ndiyo siri ambayo Solomoni alikuwa nayo. Hakuna mtu ambaye katika wafalme katika Biblia aliyetambua siri ya kwenda madhabahuni kama Solomoni. Na ukumbuke Solomoni yule alizaliwa na mpango wa kando. Ni yule mtoto ambaye alirepiwa mama yake.
Mke wa Uria. Huyo ndiyo mtoto huyo tunaongea habari yake. Lakini alijua siri ya kwenda madhabahuni. Akajua siri ya kujitolea kwa Mungu. Na Mungu anamwaminia kuwa mfalme hapa. Mungu anamwaminia kuwa mfalme. Sasa na wewe lazima uelewe ya kwamba the secret of going to the altar, not going to church, but going to the altar. Wewe nikuulize, ni watu wangapi unakuta kwamba wanaenda kwa mganga na baka wako na magari? Na watu wangapi wanaenda kwa kanisa wako na magari? Ha? Hebu uliza huyo uko karibu na yeye, muulize wewe unaendanga kanisani uko na gari ngapi? Na muulize kwa hapa unaonanga gari ama uonangi gari? Ziko mingi sana. Kwa nini? Wale watu wanajua kutumikia madhabahu yao. Mtu akienda kwa unajua nimeuza paa, nilikwambia hapa, nimeuza paa. Mtu akikuja na 1000 hahitaji change. Anakunywanga mpaka inaisha. Nakumbuka kuna mzee mmoja alikuja siku moja kwa bar. Alikunywa 10,000 na marafiki zake na ikaisha kwa siku moja hivi. Na kuna Mkristo hapa hata hawezi kununua hata chai ya 100. Hawezi kununulia mwenzake. Alafu unangoja utajirike. Utajirike ukitoka wapi? Unless uipe. Na ukiipa utapigwa risasi. Lakini huyu ni mlevi, ananunulia walevi wenzake 10,000 zinaisha. Unataka kuniambia yeye hana watoto? Ama hana mke? Lakini na kesho imagine za kuna mbili alikuwa hapo. Wewe jiulize, ile pesa yote alitumia jana 10,000 na asubuhi ameamkia. Zilitoka wapi? Lakini wewe angalia vile uko mgumu, hutaki kutoa kwa Mungu, hutaki kutoa kwa madhabahu. Wale mnanipigia tafadhali, na nawaambia nitawapigia. Basi sikiliza. Yule mtu ambaye anapenda kutoa, anapenda kupokea. Yule mtu anapenda kukaa mgumu, anakosa pia kupokea. That is secret there. Solomoni alipenda kutoa, na katika kutoa kwake Solomoni tunaona ya kwamba Solomoni, hakuna habari tunasoma katika Biblia ya kwamba alikufa akiwa maskini. Alikuwa tajiri kuliko matajiri, kuliko wote katika Biblia. Na yeye mtu mwingine naye alikuwa tajiri, ambaye naye alikuwa tajiri wa kushangaza sana, ni mtu alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu alikufa akiwa tajiri au kufa akiwa maskini. Hata kama zilikuja zikaondolewa, mwishowe zilirejeshwa mara zaidi ya ile alikuwa naye. Kwa nini? Maana Ayubu kila wakati, hata wale watoto wake, ukisoma Ayubu chapter number 1, maandiko yanasema kwamba alikuwa anaenda kwa madhabahu, anawatolea watoto wake sadaka. Maana huenda labda baada ya kufanya sherehe yao wamekosea Mungu. Wewe ni mara ngapi ulitolea mtoto wako sadaka? Wewe mama uko hapo na mzee, ni lini mlitolea watoto wenu sadaka nyinyi kwa Mungu? Nyinyi mnawaombeanga kuwawekelea mikono. Baba, kwa jina la Yesu, hawa watoto wasipotee. Na wanapoteanga mkiwa na wao. Wanapotea mkiwa na wao kabisa. Unawakuta kesho ndio hao wanakunywa pombe. Hawa ndio wanakuwa wakora, maguni si hapa. Na ni watoto wale mliowazaa. Kwa sababu hamjui the secret ya kwenda madhabahu. Ayubu alijua siri hiyo ya kwenda madhabahuni. Na akawa anaenda kwa madhabahu, anatoa dhabihu yake. Anasema hawa watoto wanaweza kuwa si waamini sana. Wanaweza kuwa wameenda kwa Mungu wamemtusi. Alikuwa anawafanyia ibada, hata watoto hawajui. Lakini wewe jiulize, ulifanyia huyo mtoto wako lini tambiko kwa Mungu? Hata kwanza umpatiangi sadaka, kile unafanyanga ni kumnunulia lollipop na biscuit. Umpatiangi sadaka aenda atoe kwa Mungu. Wewe unampatianga lollipop. Akitoka kanisani umnunulie sijui nini. Lakini umtoleangi sadaka kwa madhabahu. Upelekangi mtoto wako kwa madhabahu. Wazazi mko hapo mnisikilize. Watoto kwa nini wanaendanga katika high school? Wengine wanakuwa lesbianism. Wengine wanakuanga lesbian. Yaani wanakuwa na vituko vingi. Wengine wanakuwa homosexuality. Kwa nini hao watoto wote wanakuanga hivyo? Maana watoto wengine unakuta kwamba wanaenda wanachoma mashule. Kwa nini hao watoto wanakuwa hivyo? Kwa sababu ya kwamba wazazi sisi we are failures. We are failures. Sisi kama wazazi. Sometimes tunalaumu walimu, lakini sisi wenyewe ndio tumelala madarasani. Maana wewe hakuna siku unaenda unafanyia mtoto wako ibada kama Ayubu vile alikuwa anafanya. Upeleke mtoto wako kwa madhabahu.
Baba, ninaleta huyu msichana wangu kwa madhabahu. Baba, naleta huyu kijana yangu kwa madhabahu. Baba, naleta hawa watoto wangu kwa madhabahu. You don't do so. But unangoja mtoto akue mzuri. Akue mzuri. Labda wewe unatumia tu kiboko kumchapa. Huyo mtoto siku moja atakuua. Wewe tumia kiboko kumtandika ati ndiye akue mzuri. Atakuua wewe mwenyewe. Maana siku ile uchungu yake itakuwa juu na akue mkubwa, anakukata kichwa. Lakini ukijua siri ya kupeleka mtoto wako kwa madhabahu, unamcontrol vile unataka kwa madhabahu. Huwezi control mtoto kwa kumpiga. Huwezi control mtoto kwa kumkemea. Huwezi control mtoto kwa kumdhulumu. Utakemea mtoto na kumcontrol katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Unanisikia mzazi? Watoto wanaotolewa dhabihu kwa madhabahu, hakuna hata mtoto mmoja hivi amepotea. Na akipotea atarudi. Lakini wale watoto wanapelekwanga kanisani, waende wakapo, sijui wa dance, sijui wafanye nini, wengine wacheze. Mwisho wa siku hao watoto ndio wanakuanga mahali sababu. Angalia vile wewe hukutolewa sadaka vile unahangaika maishani. Angalia vile kwanza wale watoto first born. By the way, sijui nitafundisha hii mambo ya first born. Unajua mimi ni one of first born kwetu. Sijui nafikiria ndahubiri hiyo message. First born. Watoto wanaitwa wazaliwa wa kwanza. Ukiwa mzazi usipoangalia watoto wanaitwa wazaliwa wa kwanza, haki hao watoto watapitia kipindi kigumu sana. Vita zenye mimi napitianga is not the same na my sisters. Haifanani hata kidogo. Haifanani. Ah, wacha hii itwa devil worship, mimi nimeitwa. Wacha hii itwa Illuminati, mimi nimeitwa. Wacha hii itwa mchawi, mimi nimeitwa. Yaani zile vita mimi nimepigana nazo, wao hawajapitia na hata hawajui hizo vita. Because I'm the first born. Sasa mtoto anaitwa mzaliwa wa kwanza. Sitaki kuongea hapo maana nitakuja kukuhubiria ili uelewe. Hata Mungu anasema hawa ni wangu. Sasa nataka kuambia nini? Ya kwamba peleka sadaka kwa madhabahu kwa ajili ya watoto wako. Peleka hiyo ndoa yako kwa madhabahu. Mimi nakwambia, si unaona nimevaa pete? Hii si pete ya maridadi, hii ni pete ya harusi. Unanielewa? Lakini unaweza kuwa nimevaa hii pete, kama sijui secret ya kwenda kwa madhabahu, nitaachwa bado na mke. Unaweza ukafanya harusi kubwa sana na uachwe na mume. Unaweza ukaolewa, utolewe kwenu. Ama utolewe Githurai 44 na uende Huruma muhurumiane huko. Na mkaachania huko. Lakini ukijua siri ya kwenda kutoa kwa Mungu, unapeleka mume wako kwa madhabahu. Unapeleka mke wako kwa madhabahu. Hata akienda anaenda analala siku moja, asubuhi unamkuta amekuja mwenyewe. Hata hutampigia simu, anajileta. Because anakontroliwa kwa madhabahu. Na hiyo ndio siri watu wengi hawajui. Unafikiria siri kuchunga mke ni kumpiga na kutrack simu yake. Unafikiria kuchunga mwanaume ni kumfuatilia na kumwekea security ndiye ati ukae na yeye, umejidanganya. Lakini kwa madhabahu hapo ndipo utaenda na umfungie hapo, umfungulie hapo, umkontroli hapo. Kama unaona kuna kitu ambacho anafanya upendi, enda kwa madhabahu. Hata hakuna haja ya kumwambia mbadilishie kwa madhabahu. Kuna wazee wengine wamekataa kubadilika kwa sababu nyinyi wamama mmelala darasani, hamjui kubadilisha wanaume. Hamuendi kwa madhabahu muwabadilishie hapo. Wewe unafikiria ukimkasirikia umpatie dawa ile inaitwa silent treatment ati ndiye atabadilika, ndiye atakuwa mbaya, atapata mpango wa kando. Sasa ile umemnyamazia mwezi moja, hapo ndipo unampatia nafasi ya kupata mpango wa kando. Mwenye atamchekesha anamwambia how are you? Anampatia kizungu yote. Na wewe hata hujui kizungu. Lakini ukijua siri, uende kwa madhabahu, unasema huyu ni mume wangu na haendi popote. Haki nakwambia unamcontrol vile unataka. Umeiona farasi? Eh? Ama unaionanga kwa TV? Umeiona farasi hivi face to face? Kama ni ile ya polisi unaonanga kwa TV. Basi farasi kuna kitu inakuanga imefungiwa hapa. Eh? Na hiyo kitu imekuanga imefungiwa hapo, popote ambapo yule mwenye ako naye anataka iende ndiyo inaendanga. Hii meli unaionanga ni kubwa sana. Kuna kitu inakuanga inaitwa nanga. Inakuanga kwa meli. Ni kitu kadogo sana, kachuma kengine tu. Mahali kanaenda kakiangiwa. Yaani mahali kanaenda kanatupwa kwa mto. Mahali katashika. Hiyo meli vile ni kubwa hivyo, haiwezi toka hapo.
Na hako ni kitu kadogo sana, kanaitwa nanga, kana icontrol hiyo meli. Haiwezi toka because hiyo nanga inaicontrol. Kwa hivyo na wewe unaweza kuwa na mtu ambaye anakusumbua, kama ni mume wako, anakusumbua labda ni mke wako, enda kwa madhabahu, utamcontrol kama hiyo nanga. Utamcontrol. Hata kama kuna hasira aina gani, utamcontrol, utamwambia wewe ujinga yako achana naye. Unamcontrolia kwa madhabahu. Usijaribu kuambia mzee ati uko na ujinga. Atakupiga kofi usangae. Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, huyu mzee ako na ujinga mwingi sana. Huyu mzee badilisha yeye. Kuanzia leo aokoke, ataokoka. Lakini wewe unataka umkalie hapo ndio mwambie lazima uokoke. Hey, kama utaokoka mimi nitakuacha. Wewe muache, ataleta mwingine bado. Wewe ataleta mwingine na utasikia kuna mwingine. Lakini ukienda kwa Mungu unamwambia Mungu mbadilishe kwa madhabahu, atabadilika. Atabadilika. Bwana asifiwe sana. Going to the altar. Amen. Katika Marko nataka nikusomea hapo. Usike kitu hapo. Lazima uelewe kitu ambacho Mungu anataka ufanye kwa maisha yako. Katika Marko chapter number 13. Chapter 13 verse 13. Inasema hivi: nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini wenye kusubiri hata mwisho ndiyo watakayeokoka. Wenye kusubiri hadi mwisho, hapo ndipo nakwambia hapo kwa kusubiri ndio wataokoka. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wakati ambapo unapoenda kwa madhabahu kuna kusubiri hapo. Lakini watu wengi wanaenda kwa madhabahu leo, anataka Mungu, si nilikutolea unipe gari, mbona hujanipatia gari? Kuna kusubiri. Unapoenda kwa Mungu, unaenda kwa madhabahu. Utasikia kwanza, unaenda hata usikilize Mungu anasema nini. Mungu, unaona aje hii kitu? Kuna mambo mengine mpendwa, unafaa ujue hivyo. Uende kwa madhabahu. Watoto wako hawashiki shule. Wacha kusema ni walimu hawafundishi, ama uanze kuchapa watoto, ama useme unapoteza school fees. Nenda kwa Mungu, toa dhabihu kwa madhabahu yake. Mwambie Mungu, hawa watoto wangu, kwa nini wani ulinipatia watoto wajinga aje? Mungu atawabadilisha. Wengine hata si kutaka wao wanakuwa wajinga. Hakuna mtoto mjinga hata mmoja hivi. Wengine ni kufungwa wamefungwa. Sasa usipojua siri ya kwenda kwa madhabahu kwa ajili ya huyo mtoto wako, kuna kitu ambacho unakuta kwenu kinawasumbua, labda watu hawamuolewi, nenda kwa madhabahu. Nenda hapo kwa madhabahu mfungue ndoa zenu hapo. Wengine labda hata mko kwa ndoa lakini mnateseka. Nenda kwa madhabahu ili muondoe hiyo mateso kwa ndoa. Wengine unakuta kwamba watoto hawasomi. Nenda kwa madhabahu, fungua watoto wasome. Kuna mambo ambayo unafaa ujue ya kwamba hii ni ya kwenda kwa madhabahu. Nitakufundisha hiyo mambo ya yenye inafaa uende kwa madhabahu ni gani wakati mwingine. Yale ambayo unafaa uende kwa madhabahu. Sio kila kitu unafikiria kwa maombi itapatikana. Mpaka ujue siri ya kwenda madhabahuni. Kuna vitu ambao lazima upeleke kwa madhabahu. Kama Hezekia alijua siri hiyo na akawa anapeleka kwa madhabahu, anamwambia Mungu, sasa angalia hii mambo. Angalia nimeandikiwa. Na wewe lazima ujue ya kwamba mambo, Mungu angalia hawa watoto wangu hawapiti shule. Peleka kwa madhabahu. Mungu angalia mume wangu ni mlevi. Mungu angalia, badilisha hii mambo. Mungu angalia mke wangu ni mlevi, badilisha hii mambo. Mungu angalia marafiki wangu wamenikataa. Mungu angalia. Yaani unajua kwamba hii ninapeleka kwa madhabahu ya Mungu. Hii ninapeleka kwa madhabahu ya Mungu. Kama kuna mtu anakuanga very sensitive kwa madhabahu, mimi ni mimi. Mimi siingia kanisa bora watu wanaingia kanisa. Mimi siingii kwa sababu watu wanaingia. Na mimi sifuatangi watu kwa sababu watu wanaenda. Hapana. I know the power in the altar. Mimi lazima nijisikize sana. Lazima nijisikize sana. Hallelujah. Kwa sababu najua kwa madhabahu ni nini naenda kupata hapo.
Na siku moja nilienda Satan Church. Na nilipoenda nikaenda, nikaenda, nikaenda. Bwana akanitokea usiku akaniambia, toa sadaka. Nikatoa sadaka. Sasa pale ninatoa, nikakuta ile sadaka naitoa kwa choo. Unaona shimo ya choo? Nikakuta hiyo sadaka natoa hapo kwa choo. Na ameniambia nitoe sadaka. Sasa ninajaribu kutoa sadaka kwa madhabahu, natoa kwa choo. Kabisa ninaangalia hivi naona vile hiyo choo inakaa na ni chafu kabisa. Alafu sasa naambiwa toa sadaka. Sasa kwenda kutoa, nilikuwa na fedha mingi sana. Nilikuwa na manoti nini ya 1500 nini hizo. Sasa nikiweka naona hiyo noti inapotea. Mungu akaniambia, unaona hii madhabahu? Hivi ndivyo iko. Na ndio nakuta ukiweka ina meza, haikupati. Sasa kuna watu wako kwa madhabahu na ni madhabahu ambao iwabariki. Ni vizuri mpendo ujue unaenda madhabahu gani. Na akaniambia kuanzia leo nisikuone huko. Hata sikwambia huyo pastor nimeondoka kwa nini. Sasa lazima ukuwe mtu ambao unajielewa. Ujue ni madhabahu gani ambao unaienda. Mganga, mtu akienda kwa mganga akiona huyu mganga hana nguvu haendangi hapo tena. Lakini wewe Mkristo unafuatanga tu. Unafuatanga tu. Wewe hutaki kujua ni nini ambacho nitapokea kwa hii madhabahu. You must be very.